Asante sana Mheshimiwa Hassan. Tunaendelea na Mheshimiwa Julius Kalanga, baadaye Mheshimiwa Tunza Malapo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na wizara hii nina maslahi nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba dakika zangu ziwekwe vizuri 10 ili niweze kusema vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri na watumishi wote wa wizara kwa juhudi wanazofanya katika kusaidia wizara hii ambayo ina changamoto nyingi. Nikiri kwamba tangu tumeanza bunge hili na mpaka sasa kuna improvement kubwa na juhudi kubwa ambazo tunaona wizara inafanya. Mheshimiwa Waziri, tumekutana na changamoto nyingi na tangu dunia iumbwe na nchi hii ianze, tangu mimi nimeanza kuwa mtu mzima mpaka na leo sijawahi kusikia mahali ambapo waziri wa mifugo amesimama upande wa wafugaji bila kujali kwamba serikali inatakiwa kuwajibika kwa wakati mmoja. Na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi ambazo unazifanya. Lakini Mheshimiwa Waziri, ninaomba usipende sana maduhuli kuliko utu wa Watanzania wanaofuga. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ukiondoa tozo na faini haikusanyi chochote kwa samaki wala kwa ng'ombe. Na nadhani inaweza ikawa ni wizara inayoongoza kwa tozo na faini kwa wananchi wake. Mimi sijawahi kuona mahali ambapo wizara, na nadhani inaweza ikawa ni wizara ya kwanza imevuka lengo la makusanyo. Lakini ukiangalia makusanyo yenu asilimia karibu 50 ni faini na tozo. Lakini ng'ombe hawa hawakuja kwa ajili ya tozo peke yake na faini. Ni rasilimali ambayo lazima tujiulize kama kuna uvunjaji mkubwa wa sheria. Kwa nini wafugaji wanavunja sheria? Ili changamoto zilizopo mziondoe ili muweze kupata kilicho halali yenu. Mnachokusanya si halali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, kabla sijasema ninaomba niseme mambo mawili jimboni kwangu. 70% ya watu wa Monduli ni wafugaji. Nimeangalia majosho unayokarabati mzee, hakuna hata josho moja Monduli. Na ninapata mashaka au kwa sababu bado hamjafika. Lakini na sisi ni sehemu ya wafugaji wa nchi. Naomba wakati unahitimisha utuambie unafanyaje eneo hilo. Lakini la pili, mmetuweka kwenye kundi la halmashauri ambayo wanapaswa kunyima wasikusanye tozo ya wafugaji kama hawajaboresha majosho. Mtuondoe huko. Sisi tumevuka mbali, tumejenga majosho zaidi ya 5 na tumekarabati zaidi ya majosho 6. Kwa hiyo aliyokupa taarifa nadhani amekupa wrong information. Mtuondolee kwenye kundi la kutuzuia kutukusanya tozo. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nikupe challenge. Kama unasema halmashauri wasikusanye tozo zinazotokana na mifugo kwa sababu hawajakarabati majosho, ninyi wizara mnayekusanya zaidi ya bilioni 64 kutoka kwetu, mnaturejeshea nini? Kwa hiyo ni muhimu tukakubaliana kama halmashauri wanapaswa kutoa na ninyi toeni, tuwekeana asilimia. Ninyi wizara mtupe asilimia 30, halmashauri watupe asilimia 20, sisi tupate asilimia 50, tuboreshe miundombinu ya wafugaji. Haiwezekani ukavuna pasipo kupanda. Mheshimiwa Waziri, lakini naomba niwape challenge. Ukisoma ilani ya uchaguzi ya CCM inasema yafuatayo. Inasema katika ule ukurasa wa 15, hoja ya kwanza inasema kwamba serikali itajenga visima zaidi ya 300. Lakini inasema itajenga mabwawa kutoka 1300 kwenda mabwawa 2000. Lakini inasema itatenga maeneo ya malisho na kuyawekea sheria. Nataka utuambie mpaka sasa kwa mujibu wa ilani mmesima visima vingapi na mabwawa mangapi ambao mapya ambayo yameboreshwa kwa ajili ya wafugaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niseme challenge ambayo wizara mkiziondoa itasaidia nyinyi kupata fedha kwa haki yenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana nilikuwa napitia kwenye sekta ya maziwa. Sekta ya maziwa, ili mtu awe na kiwanda mpaka amalize utaratibu anapaswa awe amelipa serikali zaidi ya milioni 30. Mheshimiwa Mwenyekiti, usajili tu wa kampuni 400,000, ukaguzi wa eneo la kujenga 120,000, kibali cha ujenzi 300,000, ukaguzi wa kiwanda 350,000, usajili wa leseni ya biashara milioni 3, namba ya mlipa kodi ya kwanza 500,000, usajili na ukaguzi wa mitambo 245,000, tathmini ya mazingira 1,500,000, ukaguzi wa kiwanda 350,000, ukaguzi wa usajili wa magari 250,000, ukaguzi wa usalama 400,000 na mengine na mengine. Sasa mnafahamu kabisa mchakato wa ng'ombe, hizi gharama anabeba mfugaji.
Kwamba ukiweka gharama katika uendeshaji wa kiwanda cha maziwa, maana yake bei ya maziwa kule kwa mfugaji inashuka. Sasa kamwezi kupunguza mifugo kama hatuna utaratibu unaomhamasisha mfugaji kufuga kwa tija. Ukiwa na bei nzuri ya maziwa, maana yake utakuwa na ng'ombe bora wa maziwa mengi ili uweze kuuza. Kwa hiyo muangalieni hizi tozo. Lakini naomba niseme mgogoro wetu na nyinyi Namanga. Mheshimiwa Waziri, unajua kabisa hakuna sheria ya utaifishaji wa ng'ombe. Lakini naomba uniambie mchakato wa kutambua mifugo kwamba mfugo huu umekosa mwenyewe ukoje kwa mujibu wa sheria, na mkatangaze na mkabandike. Watu wenu wanatuibia, watu wenu wanatunyang'anya ng'ombe kwa nguvu. Mtu anakamata mbuzi saa 2 asubuhi, saa 4 anauza, anasema ng'ombe mbuzi imekosa mwenyewe. Ni Masai gani anatelekeza mifugo? Nani? Kwenye dunia ipi? Sisi tuko tayari ufe kwanza mifugo yako ipone. Yetu wewe unakamata mbuzi wangu saa 4, saa 5 unauza, unaniambia umekosa mwenyewe. Hapana bwana. Hapana. Hapana. Mheshimiwa Waziri, tunataka mchakato wa kwenu, tuendelezeni sheria. Watu wenu wanatuonea Namanga. Watu wanaovunja sheria wachukuliwe hatua, lakini msituonee. Fuateni sheria. Na CAG na nyie mfuatilie ni mifugo mingapi ambayo imeuzwa kwa kukosa wenyewe Namanga. Alafu mimi niwaambie kwamba Masai ameacha mbuzi, ameacha ng'ombe kwa kuogopa faini ya 500,000. Si kweli. Lakini inaonekana mnatunyang'anya, mnatumia mgongo huo kwa sababu sheria hairuhusu kutaifisha. Lakini mmetaifisha mifugo ya wafugaji kwa sababu tu mnasema imekosa mwenyewe, kwa sababu sheria hairuhusu kutaifisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili Mheshimiwa Waziri umetusaidia mengi, lakini naomba utusaidie Namanga. Hali yetu ni mbaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga hoja mkono.
Asante sana Mheshimiwa.